Mei 7 mwaka 2021. Good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo hapa nyumbani Tanzania. Kubwa zaidi ni Arsenal kushindwa kucheza fainali. Sasa Villarreal na Manchester United watacheza fainali ya Europa League au UEFA ndogo pale barani Ulaya. Karibu sana tuanze gazeti la Mwananchi akisema Tanzania kibaruani South leo, Menda wa Chelsea aweka rekodi. Mastaa Simba Yanga ni moto kuelekea dabi ya Kariakoo siku ya kesho. Mwanaspoti anasema kumbe ndio hivi rekodi za mbeba Nabi Saido Tuisila na watema cheche Simba mziki mnene. Kina Manula wahenyeshwa kuzuia mabao kwa Mkapa. Dabi ya Kariakoo ikiwa ni siku ya kesho katika dimba la Mkapa. Mwanaspoti kimataifa anasema Manchester United yaonja joto ratiba mpya dili tam. Madrid yatenga miezi 12 kwa beba Mbappe na Haaland. Hizo ni habari za kimataifa kule barani Ulaya. Nipashe wanasema polisi waondoa hofu mashabiki Simba Yanga hakuna mnyonge, kila upande wajiimarisha kutimiza malengo kuhakikisha kwamba dabi inakaa sawa sawa. Gazeti la Uhuru, ngome Simba kiboko, Yanga yajibu mapigo, jeshi la polisi latoa onyo kuelekea dabi ya Kariakoo. KMC Dante uso kwa uso, Mtibwa Sugar presha juu kushuka ligi daraja au ataendelea kubaki kwenye ligi kwa Vodacom Tanzania bara. Jamvi la Habari, polisi kuimarisha ulinzi uwanja wa Mkapa kesho siku ya dabi ya Kariakoo. Mjadala wa wasanii na BASATA kuamliwa Jumamosi. Mumbere ipeleka Simba Sports Club nusu finali CAF Champion League. Gazeti la Majira anasema ahadi zaongeza morali mechi ya Simba na Yanga, ubishi tambo kumaliza kesho, vigogo wapeana tahadhari. Mambo sasa, anasema mambo yamekaa vizuri kwa kuelekea dabi ya Kariakoo siku ya kesho katika dimba la Mkapa. Asante kwa kuendelea kuungana nasi kupata habari za michezo zote kutoka Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nikufahamishe usilolijua, kule Marekani Menda baada ya kuachana na Bill Gates sasa ndio tajiri namba 5 duniani, huku Bill Gates akishika nafasi ya 4. Nyaka hiyo kama ulikuwa hujui. Endelea kuenjoy. Good